Hayupo.
Ali Kamwe, kwanza alama tatu dhidi ya KMC. Mashabiki wamefurahi kutokana na labda rekodi ambayo wenyewe wanavyozungumza kwamba Simba alicheza na KMC wakatoa sare ya bao 2-2. Lakini nimezungumza na baadhi ya wataalamu, wadau wa soka, wanasema Yanga imepata ushindi katika kipindi kigumu sana, ni dakika 90 zilikuwa ngumu pia kwao. Semaji, una nini la kuambia wananchi?
Dakika 90 zilikuwa ngumu kwa sababu tumecheza dhidi ya timu ngumu. Kuifunga KMC sio jambo rahisi, na ndio maana wako wakubwa wanaoitwa wakubwa wenzetu wameshindwa kupata alama tatu dhidi ya KMC, lakini Young Africans kwa ugumu wa fixture ambao tuko nayo, tumetoka kwenye mchezo mkubwa wa dabi, intensity ilikuwa kubwa, tumepata majeraha kwenye mchezo ule, rotation imefanyika na tumeweza kupambana kupata alama tatu. Si jambo rahisi kushinda mechi dhidi ya KMC. Ni timu ngumu, ni timu bora, timu ambayo inajituma kiufundi na mipango. Goli ambalo wamefungwa ni quality tu binafsi za wachezaji ambao zimetusaidia, na nafikiri kuna akili ya Nabi ilitumika kwenye yale mabadiliko ambayo yalifanyika, then tumeweza kuafford kupata goli moja. Kwa hiyo sio rahisi kwa sababu tumecheza na timu ngumu, na ukitaka kujua timu ngumu gonga hodi kwa jirani waulize.
Okay. Jana, siku ya jana ilikuwa kubwa kwa wananchi. Stories zilikuwa nyingi, Nabi anaondoka, lakini baadaye mkaja mkakanusha story hiyo kupitia app rasmi ya Young African na mashabiki wanaonekana kufurahia jambo hilo. Yani baada ya pressure zilikuwa kubwa sana kwa mashabiki. Ilikuwa kuna mchakato kidogo mrefu wa kutoa habari hiyo, maana ilisubiri muda mrefu.
Hapana, hapakuwa na mchakato wowote ule wa kutoa hiyo habari, na sisi kama taasisi hatuwezi kuwa tupo kama soda, yani ukitikiswa kidogo tu tayari unalipuka. Lazima tuangalie faida na hasara ya hiyo tetesi yenyewe, tupime nini tunaweza kupata tukiingia kwenye kukanusha hiyo tetesi. Tuliona kuna namna ambavyo benchi la ufundi limeanza kukosa wanasema kukosa kujiamini baada ya hizo tetesi kuwa kubwa. Kwa hiyo klabu ikaona kuna ulazima wa kutoa taarifa, na tukawaomba mashabiki wetu kuanzia sasa hivi tusitumie mitandao ya kijamii, tusitumie watu ambao sio wa Young Africans. Taarifa rasmi za club zinapatikana kwenye vyanzo rasmi ambavyo vinatoa habari. Kwa hiyo habari kama ipo huko, basi mashabiki waachane nayo, na pia wachezaji wetu na benchi la ufundi wanatakiwa kuachana nayo.
Dakika ya 43 kama ambavyo ulitaka semaji, wananchi walisimama na kumpigia makofi, na leo pia ameongeza idadi, imekuwa mchezo wa 44 bila kupoteza. Unawaambia nini wananchi?
Tukutane Mwanza inshallah, dakika 44 tutafanya tena tukio lingine.
Yaani mwendelezo wa dakika.
Back to back.
Huu ni mwendelezo mpaka tutafika dakika 90 inshallah.
Okay. Kwamba hamna ratiba kabisa ya kumwacha Nabi.
Hapana. Sisi tuna makubaliano na Nabi, tuna target ambazo uongozi uliset na Nabi. Young Africans haiwezi kuendeshwa na mihemko ya nje, pressure ya nje. Sisi tunaangalia malengo ambayo tuko nayo na nini tulikubaliana na mwalimu. Kila mwalimu anajua, na unapoajiriwa ina maana upo karibu kuondoka. Ndio ipo hivyo kwenye career ya kochi. Kwa hiyo anaweza kuondoka wakati wote, lakini haitatokana na pressure ya nje, itatokana na sisi na yeye kushindwa pengine kufikia yale ambayo tumekubaliana kwenye mkataba ambao Young Africans iliingia naye. Kwa hiyo nafikiri Yanga ina uongozi makini sana, tuna CEO mwenye uzoefu, CEO mkubwa, tuna president ambaye anajua football na anajua nini timu inahitaji kwa wakati gani, na sisi mashabiki wa Young Africans wote umeona leo mwitikio wao, wanamkubali Profesa Nabi. Mashabiki wanampenda Nabi na wanajua raha ambayo wanaipata Profesa Nabi akiwepo. Ambao wanaumia ni wale ambao wanapata karaha na Profesa Nabi akiwepo Young Africans. Kwa hiyo swala la yeye kuwepo I can't guarantee, swala la kuondoka guarantee, kwa sababu it's football. Inaweza ikatokea lolote wakati wowote, lakini current hapa kuna hiyo tetesi yoyote ambayo inasema Young Africans wanaachana na Nabi. Sijui nani alianzisha na sijui alikuwa na nia gani kwenye kuianzisha, lakini mashabiki wa Young Africans,
Wachambuzi wanasema vyanzo vya ndani vya klabu.
vyanzo vya ndani ni vipi? Hapana, vyanzo vya ndani vya club ni application yetu, ni website yetu, ni Instagram page yetu, ndio tutatoa taarifa ya ndani ya club. Hiyo vyanzo vingine vya ndani naamini ifike wakati sasa mashabiki wa Yanga wanaelewa ni vyanzo tu vya kipropaganda ambavyo havina afya kwa klabu yao.
Okay, Ali, juzi lilikuwa limetrend goli la Aziz Ki. Leo hii umesema juhudi binafsi za goli la ambalo walifunga Faisal. Unaweza ukalichambuaje goli la Faisal?
Kiukweli bwana, lile goli unajua nilikuwa pale pressure kwa kubwa hata ile concentration ya yani unaona tu Bigirimana kashika mpira, sijui Azizi yule kashika mpira, sijui kampasia nani pale, mara yeye kamba. Kwa hiyo sikufocus yani kujua hata kwa mpaka baadaye nikishika simu nianze kupitia pengine Naweza kuelezea vizuri, lakini kwa wakati ule nilikuwa kama shabiki mwingine wa kawaida nikishangilia kile ambacho kimetokea.
Maandalizi sasa kwa ajili ya mchezo unaofuata mkiwa ugenini kule Mwanza.
Ni mchezo mgumu sana na ndio maana ratiba ambayo nafikiri kesho tutatangaza ratiba rasmi timu inaondoka lini kwenda Mwanza, lakini kama tufahamu tunakwenda Mwanza mechi ni tarehe 29, alafu tarehe 2 tuna mchezo wa shirikisho hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu na Geita ni timu ngumu. Tumeiona mchana ikicheza hapa na Ruvu Shooting, imeweza kupata ushindi ugenini. Kwa maana yake watakwenda nyumbani wakiwa na confidence kubwa zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwapa nguvu na mchezo kwa mgumu zaidi. Lakini tunaamini sisi tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri na tutapambana kuhakikisha tunapata unbeaten 45. Unajua kila nikisema unbeaten nasikia raha, sijui kwa nini. Hem, sema na wewe kidogo.
Okay, Ali Kamwe, labda kuna uwezekano labda ukatuambia, kwa sababu ndio idara ya habari na mawasiliano, hali za wachezaji kina Morrison, maana tulikuwa tunajua Morrison ana adhabu ya mechi tatu, lakini mechi tatu tayari zimemalizika.
Yeah.
Mechi ya leo watu walitamani kumuona, hakucheza, lakini pia Fiston Mayele ambaye tumesikia kwamba anauma, lakini
No, Mbosso nafikiri hii ndio mechi ya mwisho kwenye adhabu.
ya mwisho.
Leo ndio mechi ya mwisho. Kwa hiyo kama mwalimu atawa inafaa atamtumia kwenye mechi na Geita. Mayele alipata majeruhi kwenye mazoezi ya mwisho na daktari akashauri apumzike kwa sababu ya kutokuogopa kuriski mchezaji kupata majeraha makubwa zaidi. Hivyo hivyo pia kwa kina Juma Shaban na Khalid Aucho. Tuna fixture ngumu, lazima turotate vizuri wachezaji wetu kuhakikisha tunapata alama tatu kwenye kila mchezo. Leo imelipa na inshallah tutajiandaa vizuri pia kwa mchezo wa Geita na mimi tutapata matokeo mazuri pia.
Okay, uliza
Semaji, tuambie kuhusiana na urejeo la pengine wa mambo 10. Tumeshuhudia upande wa pili mazungumzo yale ambayo alikuwa akiyafanya semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally yamerejea. Watu ni kama wamemisi hivi mambo 10, unawaambia nini?
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda. Tujipe muda, inshallah tunajaribu kuandaa. Unajua unapotoka kwenye taasisi nyingine kwenda kwenye taasisi nyingine, hauwezi ukafanya vitu ghafla bin vu. Lazima uende kwa taratibu, ustructure vitu vyako, uangalie ratiba yako na wewe kama muda bado upo wa kufanya hivyo vitu, basi tutarejesha. Mfano kama unaona leo mechi imeisha tu nyinyi wote mmekuja hapa. Ningekataa sitaki kuongea naandika mambo 10, ningeenda kuniandika Ali Kamwe nataka kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo lazima niangalie mpangilio wa taasisi ulivyo, majukumu yangu ya taasisi ya msingi, kisha nitajaribu kuona kama naweza nikairudisha mambo 10 kwa Young Africans.
Mipango pia ni ipi kuhusiana na Yanga Princess? Tumeshuhudia pia upande wa pili ni kama wameweka mipango mikubwa sana, udhamini umewekwa. Mipango ya Yanga Princess ukizingatia imefanya pia usajili mkubwa kuhakikisha inafanya vizuri kimataifa, lakini pia kwenye ligi.
Yanga Princess nafikiri hatua ya kwanza ilikuwa ni kwenye kujenga timu yenye ushindani, na hiyo tumeifanya vizuri. Wote ambao mmetazama mchezo wa kirafiki mmeona tuna quality imeongezeka kwenye timu. Lakini pia kama mnakumbuka tulisign contract na Jembe, na ile fedha president akaamua yote iende kwa Yanga Princess kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hiyo tayari kuna jitihada za makusudi zimeanza kuchukuliwa kuhakikisha Yanga Princess inakuwa kwenye ushindani msimu huu. Tulicheza mechi ya hisani hapa na mtani wetu na hatukuwa na kocha wetu mkuu, alikuwa na majukumu mengine kwenye timu ya taifa. Amerejea, bila shaka atapata taarifa na ripoti ya mchezo ule na ataiandaa timu. Mimi ninachoamini tuna timu nzuri sana msimu huu ya kuleta ushindani kwenye ligi ya wanawake inshallah.
Okay, mwisho kabisa tumeona umemtupia dongo ndugu yako Hashim Ibwe, ukasema sangewapigia tu simu.
Hashim kwanza kaniletea jezi leo. Sijui hamjaona.
Daiona, nilikuwa nataka nikuuliza jezi ya nini?
Kuelekea Mzizima Dabi.
Hii ni jezi ya Azam FC. Ndugu yangu Hashimu Ibwe ameniletea leo na ameniambia kesho kuna mazungumzo yatafanyika Benjamin Mkapa. Amenialika nije. Sasa mimi ni nani nimkatalie Hashimu Ibwe?
Kwa kesho utatinga uzi wa Azam.
Insha Allah kesho mapema sana niko Benjamin Mkapa. Sina timu nitakayoshabikia, lakini tajiri lazima afurahi. Mtu hawezi kuwekeza mahela yote
Na jezi utaivaa.
Tajiri, tajiri yupi?
haya kwenye mpira asipate raha.
Maana kote kuna matajiri.
Wenyewe pimeni bwana, tajiri ni nani? Mtu kawekeza mahela yote haya kwenye football ya Tanzania akose raha kweli? Hebu tuwe na huruma wa Tanzania, tuhakikishe tumsupportini tajiri kesho angalau tajiri apate raha.
Kwa hiyo kesho la itapatikana.
Kwa hiyo nitakuja kwa mwaliko wa Hashimu Ibwe, lakini binafsi ningetamani tajiri kesho afurahi inshallah. Tajiri apate raha.
Kwa tajiri wa Mediali huyo umesabiti.
Nimesema tajiri ambaye amewekeza kwenye mpira wetu hawezi kuwa anapata stress kila siku. Apate raha, na raha kama ya Mungu atajalia ikipatikana kesho itakuwa jambo la kheri inshallah.
Ali Kamwe, shukrani.
Asante bwana.